Baada ya Harambee Stars kuwapiga Zambia bao 1 bila majibu pale Kasarani Stadium Nairobi, badala ya kusherehekea ushindi huu mkubwa, Wakenya waligeuka ghafla na kuanza kuwasha moto mkubwa kwa majirani zao wa Tanzania. Lakini kwa nini? Na je, maneno haya yana ukweli wowote ama ni masiara ya mpira tu? Leo nitakuonyesha kila kitu kilichosemwa video baada ya video, na utajua kwa nini huu adui wa Kenya na Tanzania umewaka moto kuliko kawaida. Kwanza kabisa, wacha tuanze na huyu jamaa ambaye aliwasha moto akisema Watanzania wamekuwa wakijifanya wanataka kukutana na Kenya, kumbe wao ndio wanaoogopa Morocco, na sasa ndio wakati wao wa kuonyesha kama kweli ni wajanja wa mpira.
Tanzania si niliwaambia. Si niliwaambia tutamaliza namba 1, Morocco watamaliza namba 2. Eh? Mlikuwa mnajifanya ni sisi mnataka, hamtaki kucheza na Morocco. Na ndio sababu mlikuwa mnasema sisi hatuwezi piga Morocco, tulipiga Morocco. Sasa wanakuja kwenu. Wanakuja kuwachinjia hapo kwenu. Tumetuma Morocco huko kwenu. Tunataka Kenya, si Kenya mnataka, mlikuwa mnaogopa Morocco. Sasa Morocco wamemaliza namba 2, wanakuja huko. Wenye mlikuwa mnatucheka wakati tulikuwa tunacheza na wao, mkituambia Morocco watawapiga. Sasa wanakuja kuwanyorosha hapo kwenu. Watawanyoro. Kunyo kichapo nayo mtapata. Sawa?
God have mercy upon
Kaenda sasa. Niliwaambia itaisha hivyo. Mimi si mchawi wala si mrogi. Ila nilikuwa najua.
Lakini haikuishia hapo tu. Huyu content creator maarufu kutoka Kenya aliingia kwa kusema kuwa hata bila red card Kenya hushinda tu. Ila swali lake lilikuwa kwa nini maumivu yote haya yanaenda kwa Watanzania?
Hata nyinyi mmeona bila red card tunashinda. Tukikuwa na red card maybe tupate draw. Lakini tukiwa bila red card 11 players tunashinda. Na hii uchungu imeenda wapi? Hii uchungu imeingia ndani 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 hadi kwa fans wa Tanzania. Kwanza kuna jamaa mwingine anajiita sijui MC Bonoko, MC Boneto, sijui MC nani. Imeingia hadi ndani, inauma, inauma. Sasa hizi umeona matimu zingine zimetuogopa, Argentina imetuogopa, Brazil imetuogopa, Portugal imetuogopa. Tunataka huyu Tanzania huyu. Heshima idumu. Heshima idumu. Tunasema tunaangukia, tunaangukia, tunaangukia nani? Next kuna mtu anataka kuumia. Kuna mtu anataka kuumia, unajua ni nani huyo?
Alafu huyu shabiki mashuhuri anayejulikana kama Wagwena akaongeza chumvi, akasema wao kama Harambee Stars tayari wako robo fainali na yoyote anayekuja lazima ajiandae ipasavyo, na hata pesa alizokuwa amepanga kwenda kutumia Tanzania sasa anaziokoa kwa sababu mechi itachezwa Kasarani Stadium Nairobi. Na bila kusahau alimshika pabaya yule mchekeshaji maarufu wa Tanzania MC Mboneke.
Hey, Wagwena, Wagwena, naona ulituambia adui ni Zambia na Manchester.
Niliwaambia adui ni Zambia na Manchester. Nilikuwa najua umejionea leo. Sisi kama Harambee Stars tayari tuko quarter finals. Mwenye anakuja kuja vile amejipanga. Mwenye anakuja kuja vile amejipanga ndani ya Kasarani Stadium. Hey, Ryan Ogam. Ryan Ogam amefanya nimeweka fire yangu kwenda Tanzania. Siendi Tanzania, tunaichezea hapa Kasarani Stadium. Itakaa mbaya bwana. Watu wangu wa Harambee Stars, ambieni wale wa Tanzania, akina GMC Boneke, akina sijui kwa Mkapa patoki pointi. Kwa Mkapa tunatoa pointi. Kwa Mkapa, ikiwa tukule kwa Mkapa, pointi tunatoa bwana, mtapiga Morocco. Tanzania mtapiga Morocco. Sisi kama Arsenal, kama Harambee Stars, leo ni ushindi tu. Leo ni ushindi. Harambee imeshapiga mtu, Manchester ipigwe, Arsenal tubebe hii kitu bwana. Timu ni Arsenal. Na ukiona ingine nyekundu, jua hiyo ni punda bwana. Kwani iko nini?
Sasa huyu mwingine akaenda mbali zaidi, akawauliza Watanzania moja kwa moja, hivi mmeona tulichofanya kwa Zambia na bado mko na ujasiri wa kuwapiga Kenya? Mtaweza kweli? Na kwa pesa ipi? Maana hata mshahara anaopata mchezaji mmoja wa Kenya baada ya ushindi huu hata Rais Samia hawezi kumfikia.
Tanzania. Umeona kitu Kenya wamefanyia Zambia leo. Na pia mko na courage ati mtatugonga. Mnatugonga na pesa yenye player wakiwin tu, timu ya Kenya ikiwin, pesa yenye wanapewa peke yake. Hata Samia Suluhu hawezi fikia. Mko sure mtawezana? Umeona kitu Zambia wameona leo? Imagine wakiwin draw wanapewa pesa. Wakiwin bado wanapewa pesa. Wewe unataka kupigana na watu. Wallahi Kenya haiwezi kubali pesa iende hivyo juu yenu. Wallahi hiyo naye, I'm telling you the truth. Tanzania, be prepared.
Na huyu jamaa naye aliamua kuapa hata kwa jina la Mwenyezi Mungu kuwa kundi B ambako walikuwa Watanzania hakukuwa na ushindani wowote. Akasema kwao Watanzania ilikuwa safari ya bure kuingia hatua hii, na akaanza kuchambua kila kitu kwa undani zaidi. Msikize.
Kusema ukweli, kipenzi cha Mungu mbele ya Mungu ni kwamba kundi ba alikuwa na timu hapo, kundi ba alikuwa na timu hapo. Tanzania walipata wasembe na wakachezea wale wasembe, wakaona ya kwamba wako juu, wako level ya juu, lakini hawako level ya juu. Unapo compete ama unapokombea timu ya Kenya na timu ya Tanzania, timu ya Kenya iko juu sana kwa kimechi, timu ya Kenya inachapa mchezo mzuri. Unapoangalia kundi ba, timu ya Tanzania mahali ambapo ilicheza Madagascar, Mauritius, timu kama Burkina Faso, timu kama Central Africa ni timu ambazo zimelala, ni timu ambazo hata hazina mwelekeo, ni timu ambazo ni wasembe. Timu la grupu kundi A, timu kama Zambia, Morocco, Angola. Unaona zile timu zile ambazo zimejituma. Timu ambazo zimejituma, DRC Congo iko hapo. Huwezi compete Kenya na Tanzania. Tanzania mlisema kwamba nyinyi ni watu ambao mnacheza mchezo mnajua. Haya, tumemwacha Morocco. Morocco anakuja huko kwenu, mtaona kile kitu ambacho watamfanyia, sababu mlisema kwamba sisi tulibahatisha kupiga Morocco. Morocco ni timu kubwa. Morocco ni timu kubwa, usicheze na Morocco. Mtaona vile utaona kilichotoa kanga manyoa. Morocco itamcharasa na Morocco itampikia kwenu, itampatia aibu sana na mtaona shenzi sana.
Lakini kuna mwingine aliwapa ujumbe mkali zaidi, akasema Watanzania wapige Morocco kwanza, ndipo waonje ladha ya kuwa wanaume wa kweli kabla ya kufikiria kukutana na Kenya.
Tanzania, sasa ile kitu mlikuwa mnaomba mnakipatapata. Kwanza pigeni hiyo Morocco kwanza. Mmeona venye Kongo imefanyiwa. Sasa nyinyi pigeni hiyo Morocco, tunataka tukutane na nyinyi kama nyinyi wanaume. Lakini kama Morocco itawapiga, msiwahi ongelesha Kenya tena East Africa. Hii kikombe tunataka tukishabeba, alafu tunatoka huko tukua milionea. Kitu ya kwanza mjue, Kenya sisi hatufanyangi biashara ya hasara. Mali pesa imetajwa, lazima tupate profit. Vijana wetu waziachilie mamilioni mpaka final 600 million kikombe na heshima East Africa. Tanzania nyinyi.
Na sasa hii ndio video iliyowasha moto mkubwa zaidi mtandaoni. Jamaa akasema eti Tanzania ilikuwa kijiji cha Kenya kabla ya kufukuzwa upande wa pili. Swali ni moja tu, shida ya Wakenya huwa ni ipi hasa?
Tanzania ilikuwa kijiji hapa Kenya. Sisi ndio tuliwafukuza sababu ya umaskini.
Tanzanians were surprised that Kenya ilipiga Morocco, ya? Na bado wana mdomo sana wa Tanzanians.
Yeah.
Una maoni gani kwa Tanzania?
Tanzania ni moto lakini moto wa makaratasi. Tanzania ni simba lakini simba wa kuchora. Kitu Tanzania walikuwa wametushindia ni Mondi tu. Lakini sasa pia sisi tuko na Brian Omondi.
Ala.
Kwa hivyo hakuna kitu sasa Tanzania wanatushindia. Yeah.
Kwa hivyo sasa wewe una ushauri gani kwa Tanzania?
Tanzania hata wasikuje huku. Hatuna uadui na Tanzania.
Yes.
Tanzania hatuna debate yote tunaweza kati tuongee nao.
Yes.
Kenya is the capital city of Africa. Bila Kenya East Africa Tanzania haingekuwepo.
Yes.
Kwa sababu kitambo tulisoma kuwa Tanzania ilikuwa kijiji hapa Kenya. Sisi ndio tuliwafukuza sababu ya umaskini.
Yes.
Yeah.
Lakini kati ya video zote kuna hii ya Truth Watchdog, TikToker maarufu wa Kenya, ambaye aliwasha moto lakini kwa mtazamo tofauti kabisa. Swali kubwa linabaki, je, huu ndio ukweli au ni propaganda? Hebu msikize kwa makini, manake ujumbe huu unamuhusu Mkenya, Mtanzania, hata wale walioko diaspora.
Kuna hii kitu imeletwa sijui inaitwa CHAN, eh? Wakenya wamechangamuka sana na football. Hey, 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 football, football. Eh? Mnaambiwa ati oh, security imewekwa sijui kwa field gani, eh? Before ufike huko lazima ukuwe umeverify ticket yako. Mmepanga malaini refu refu. Eh? Wengine wako tao wamewekewa mpaka viti zimepanguzwa waangalie kwa zile zenye zinakuwaga manini, ma digital signboards. Sasa imegeuzwa imekuwa ni TV, wakae chini hapo archives. Wacheni niwaambie. You might underestimate President Ruto, but this guy is putting in so much energy to keep you busy and foolish. Na huyu jamaa msipochunga atakuwa president by saa 4, hata saa 5 iko mbali, saa 4 atakuwa amekaa president na hakuna kitu mtadu sababu ya ujinga wenu. So nyinyi mmejitoa, mmeenda kuwatch football, mko busy sana CHAN, Kenya lazima ishinde. Yeah. Kenya ishinde zishinde, what do you get? Nothing. Okay? At the end of the day is nothing.
But you're not seeing the bigger picture here. So tumeambiwa ofisi za UN zimekuja. Over sudden tumeambiwa Bill Gates analeta, ama tumuite Bill Milango, analeta na analazimisha, imagine, lazima wanawake wa Kenya wadungwe sijui hiyo kitu yenye inasaidia inazuia mimba miaka 8, contraceptive yake ya miaka 8. Si kuna coil hata ya 10 years? What is wrong with the coil? In short, hawa sana wako poa. Nyinyi dinyaneni mpate ukimwi mkufe, hakuna shida, lakini msipate mimba. In short, we uko busy una watch football. Hakuna kitu yenye udistract mtu mwenye ako na akili kama entertainment. And that is what the Roman empires used to do. Walikuwa wanajua wakitaka kupitisha serious issue ama kufanya kitu fulani yenye sasa for example Romans hawatakubaliana nayo, walikuwa wanaleta circus. Wanaenda wanapeleka wasee kwa arena, kuna kuwa na vita, wasee wanajaa huko. Wanaenda kucheki, manze, Achilles anapigana na nani? Wasee wanakaa wana watch. Vita kali, unasherekea nini? Umalaya unaendelea huko ndani, mbaya mbaya. Kesho mnakuja mnapata kitu fulani imepitishwa. Ulikuwa wapi kukataa? Ulikuwa wapi ku observe and say ama alert people you're busy watching football in the middle of the town because uliekewa plastic chair watch? Something is going to pass here, and I'm telling you, something is going to pass. Mutapiga mdomo, mutapiga mdomo, it will be too late. Very late. And you remember this voice, this personal face yenye huwa mnatukana, you will remember it just like it has been happening for the last 4 years. Nakwambia kitu una doubt, inakuja inakulima. 4 years inakuja inakulima. If there is entertainment without money, it is brokenness. And when people are broke and desperate, they will do anything. Na nyinyi, you will do anything by yourselves for placing yourselves exactly where you're supposed to be. Because remember, Ruto is not the minion, he's the player of this chase. And you have decided to be buttons. And by the time you're waking up, it will be too late.
Sasa turudi kwenye stori yetu kuu. Sasa hivi ndivyo Wakenya walivyogeuza ushindi wao dhidi ya Zambia kuwa vita ya maneno dhidi ya Watanzania. Lakini swali kubwa ni moja, huu uadui wa mpira kati ya Kenya na Tanzania ni wa kweli au ni drama tu ya mashabiki kupandisha joto? Wewe unasemaje mtazamaji wangu? Je, Watanzania wako tayari kuwakabili Wakenya au Wakenya wanajisifu kupita kiasi? Niachie maoni yako kwenye comment section. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka kutoka Mizuka Media. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.
Tanzania ilikuwa kijiji hapa Kenya. Sisi ndio tuliwafukuza sababu ya umaskini.